Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JW Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea faida ya asali. Wengi wamekuwa wakituuliza kwamba je, asali inakuwa na faida zipi mwilini? Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kila siku tumekuwa na program ya kutuma dondoo za kiafya zinazosaidia watu kuondokana na changamoto kaza wa kaza. Na mara nyingi asali imekuwa tiba ambayo wengi wamekuwa wakitumia kwenye tiba mbadala na imekuwa ikileta matokeo makali na makubwa sana. Sasa hapa nitakutajia kwamba faida zipi ukitumia asali. Kwanza, asali, kitu cha kwanza, kama una kikohozi, una mafua, lamba asali itakusaidia. Yaani kuna wengine hawajawahi kugusa Piriton, hawajui dawa ya kikohozi ni kwa nini, ni kwa kutumia hiyo asali. Kwa nini asali? Kwa sababu ina virutubisho vingi, vitamins na minerals ambayo ni muhimu sana kwenye afya ya mwili wako. Lakini pili, inalinda, faida ya pili, inalinda afya ya moyo. Ina faida kubwa katika kulinda afya ya moyo. Ni kwa nini? Kwa sababu inaondoa ile cholesterol au mafuta mabaya mwilini ambayo tunasema LDL na kuleta mafuta mazuri mwilini ambayo tunaita HDL. Kwa hiyo ukitumia asali itakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia faida nyingine ni husaidia katika udhibiti wa uzito. Wale watu ambao wana uzito kupita kiasi, utatumia asali yako, utachanganya na asali, utaweka na maji plus limao, utakamlia mle kipande cha limao, basi inasaidia kupunguza uzito. Kwa nini? Inarahisisha metabolism. Lakini kwenye video ambazo zimepita nitaelezea faida ya asali na tangawizi. Lakini pia inapambana na maambukizi ambayo tunasema inapambana na maambukizi ambayo inaweza ikatokea, maambukizi ya bakteria, virusi na fungus ambayo inaweza ikawa inakushambulia, kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia kupunguza uchovu. Kwa nini inapunguza uchovu? Ni kwa sababu inaongeza nishati mwilini. Ikishaongeza energy mwilini, basi inapungua ule uchovu unaweza kutoka. Kwa nini tunachoka? Ni kwa sababu energy imepungua mwilini. Kwa hiyo ukitumia kirutubisho hiki, basi itaweza kuondoa ule uchovu na kuweza kukaa sawa kabisa. Lakini faida nyingine ambayo tunasema inatokana na asali ni husaidia mmeng'enyaji wa chakula. Sasa hivi watu wamekuwa na changamoto katika mfumo wao wa mmeng'enyaji wa chakula. Yaani unakuta mtu anakula mara tatu lakini hapati choo kabisa au anapata choo mara moja. Sasa ikitokea hivyo, ni kwa nini inatokea hivyo? Ujue ni kwa sababu ya mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula ni dhaifu. Yaani mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula hauko sawa. Sasa kama mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula hauko sawa, unachotakiwa kufanya, tumia asali ili mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula uwe sawa na uweze kupata choo na mambo mengine yaendelee, usipate na bawasiri. Lakini inaboresha afya ya ngozi. Bahati nzuri kwenye video ambazo zimepita tumeelezea kwa nini ngozi inababuka, kwa nini ngozi inakuwa haieleweki, yani unakuta mtu mmoja ana rangi mbili. Ni changamoto ni nini sasa? Changamoto, kama unayo changamoto ya ngozi, ngozi haieleweki, basi tumia asali kila siku, ramba kijiko cha asali asubuhi, mchana na jioni kwa siku kadhaa, basi utakuwa umeweza kuimarisha afya yako ya ngozi. Lakini faida nyingine ni kusaidia kutuliza koo. Kwa watu ambao wanakuwa na acid reflux au wana vikohozi vikali, wana mafua, basi tumia ramba asali, itaweza kukusaidia kuondokana na hiyo changamoto kwa haraka sana ukiwa hapo nyumbani. Lakini inaongeza nguvu na nishati. Kwa nini inaongeza nguvu na nishati? Basi ndo maana utakuta mtu atakwambia una changamoto ya nguvu za kiume, basi hakikisha unatumia asali. Kwa nini tumia asali? Kwa sababu inaongeza energy, inaongeza nishati kwenye mwili wako. Kwa hiyo ikishaongeza nishati kwenye mwili wako itakupelekea hata nguvu sasa za kiume ziweze kukaa sawa. Lakini pia asali ikichanganywa na dawa nyingine, kwa mfano inaweza ikatumika katika watu ambao wanapata maumivu makali au wakati wa siku zao, kwa watu wenye fangasi, kwa watu wenye PID, watu ambao hawapati siku zao, basi tangawizi asali ukichanganya kwenye baadhi ya viungo kama tangawizi na vitunguu swaumu, basi utaweza kuondokana na hiyo changamoto.
Je, tuambie hapo chini ni faida gani umeweza kuipata ya kutumia asali? Tuambie hapo chini. Na kwa wanaume kuchukua asali ukatumia moja kwa moja asali na ukatumia asali na karanga itaweza kukusaidia kiurahisi ukiwa hapo nyumbani kuondokana na hiyo changamoto. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.